Sasa apokee huo. Hapa. Sunda! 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 Inatosha, inatosha. Shika. Inatosha. Shika. Shika. Sunda! Sunda! Hichi tunachokifanya ni kwa ajili yetu, sawa?
Ndio mkuu.
Maana tusipofanya hivi hatuwezi kuwa wakubwa, sawa?
Ndio mkuu.
Hatuhitaji masiara kabisa kwenye mambo tunayoyafanya, sawa?
Ndio mkuu.
Sasa apokee huo. Hapa. Sunda! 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 Sunda!
Sunda!
Pita huku.
Kapita huku, nisikilize mimi.
Nimemwona amepita huku, usinibishie.
Mimi ni mkubwa wako, nisikilize, kapita huku.
Wewe huwa mbishi. Nimekwambia mtu kapita kule, unang'ang'ania kapita huku, kapita huku. Yuko wapi? Tushampoteza mtu kule.
Sasa unaanza kunigomeza baada tuanze kumtafuta.
Unampatia wapi sasa hivi mtu kashaondoka? Kwanza nashangaa mkuu anakuamini kumbe mtu mzima ovyo, unaonekana urefu wa bure tu huo.
Si ungekuwa na wewe. Njia ni nyingi hizi hapa, tunaweza kwenda huku, tunaweza kwenda huku. Pote huku tunaweza tukampata. Unaweza kunigombeza mimi.
Wo.
Dogo, sikia, chunga mdomo wako. Usinipandishie mimi sauti, sawa?
Sio nisikupandishie sauti, nashangaa kwanza muda Mungu anagawa rangi, si ulikuwa wapi ukachagua urefu?
Nesu ungechagua urefu sasa.
Urefu wa nini? Sasa unaonekana wewe mrefu lakini huna akili.
Hayawezi kuze. Alafu dogo, sikiliza, mimi ni mkubwa wako. Usinipandishie sauti, nitakuvuruga sasa hivi.
Wewe unaweza ukanivuruga wewe kwa
Ungekuwa na uwezo, bosi angekupa wewe kitengo.
unaweza kunivuruge sasa.
Dogo,
Niamweni naua. Naua niamweni. Naua. Naua.
haya nini sasa?
Nasikia. Umeona huku? Nimesikia sauti imetokea huku.
Una uhakika?
Mimi na uhakika sauti mimi si nilikuwa hapa na nilia. Tazama sikio langu lilipo hili. Wewe ulikuwa huku chini. Twende huku tumfuate huku yupo.
Ngoja nikuamini na wewe, tangulia. Mimi si nilimkosa. Tangulia na wewe tuongoze msafara.
Mimi siwezi kuendelea kumtafuta. Kwa hiyo kama unajiona unaweza kumtafuta wewe mtafute.
Hivi unaona una akili kweli wewe?
Akili ninazo.
Unataka kupinga kauli za mkuu?
Sipingi kauli za mkuu, nabishana na wewe. Tumemtafuta mtu tumemkosa mpaka sasa hivi. Wewe cha kufanya turudi kwa mkuu tukamwambia kwamba tumemkosa. Kwanza wewe ndo tatizo, ungenisikiza mwanzo tungekuwa tushampata. Utamtafuta mpaka muda gani?
Yuko wapi? Nauliza uko wapi?
Mkuu, tumemkosa.
Nimemkosa. Watu wawili mnamkosaje yule? Mnamkosaje?
Mnamkosaje?
Ametukimbia.
Amewazidi mbio. Anawazidi vipi mbio? Anawazidi vipi mbio nyinyi wawili wote? Sasa mnanielewa?
Tunakuelewa mkuu.
Nahitaji aje hapa akiwa mzima, sawa?
Sawa mkuu.
Msije mkaniambia tena mmemkosa, sawa?
Sawa.
Mmenielewa?
Ndio mkuu.
Mtatoa vichwa vyenu hivyo. Hamtaki kuwa mnavyotaka? Hamtaki kuwa mnavyotaka?
Tunataka.
Mnasemaje mmemkosa? Kamleteni.
Sikiliza. Kuna sauti naisikia, inaonekana hayuko mbali huyu.
Hatusikii chochote kabisa.
Hicho ndio kinafanya mimi na wewe tunagombana. Hebu sikiliza kwa makini. Unasikia nini?
Kuna sauti naisikia kwa mbali.
Kwa maana yake inaonekana hayuko mbali, si ndio?
Itakuwa ndio hivyo.
Sasa twende tumuwahi.
Nyinyi wawili mnapoteza muda bure. Nawapa kazi muda mrefu, mnashindwa kuitimiza. Binti mmoja mdogo tu, kazi ndogo mnaishindwa. Kazi ya kusimama simama tu barabarani. Mna shida gani? Hivi mnakumbuka ahadi yetu?
Ndio tunaikumbuka mkuu.
Mkishindwa kutimiza kumleta huyu binti hapa na waua. Mmenielewa? Mmenisikia?
Ndio mkuu.
Poteni hapa.
Subiri, subiri bwana. Usiogope, usiogope, nipo kwa ajili ya kukusaidia. Umenielewa? Mwenyewe huna uwezo wa kukimbia, maana una maadui kila kona.
Kila njia, ila mimi nitakusaidia. Sawa? Nipo tayari kukusaidia kwa hali yoyote, kwa njia yoyote. Nitajitahidi na kuwekea ulinzi. Umenielewa? Nitakuwekea ulinzi na kila nyendo zako unapoenda nitakuwepo kwa ajili yako. Umenielewa? Ila msaada wangu kwa sharti moja tu, kama utakubali basi umepata msaada kutoka kwangu. Umenielewa ndugu? Hilo ndo sharti langu. Endapo ukikubali basi nitakusaidia. Nipo pamoja na wewe, usijali. Sawa?
Si ndio?
Ndio yeye huyu.
Mtende haraka. Yaani umetusumbua wewe. Embe boko, shika haraka, shika haraka.
Sikiliza, sikiliza. Subiri. Huyu cha kufanya ametusumbua, inabidi atembee mwenyewe. Akigoma tunamburuza. Inuka utembee.
Ah, tumbebe bana haraka haraka tumwaishe. Yaani wewe leo wewe. Yaani ulivyotusumbua hivi.
Yaani atakoma kwa analia anacheka huyu. Uwezo ukakimbia kifo.
Mwacheni. Mmenisikia? Mwacheni. Nimewapa kazi muda gani? Eti leo hii ndo mmempata. Sasa nisikilizeni kwa makini. Nisikilizeni kwa makini. Kuanzia leo na kuendelea, sihitaji mumfuatilie tena huyu binti, sawa? Nitadili naye mwenyewe. Mmenielewa?
Lakini mkuu, umetupa kazi muda mrefu sana na tumekimbia kila njia, kila barabara kumtafuta huyu binti. Leo tumempata, unatuambia tumuache. Una maana gani?
Mimi si ndo nimewapa kazi na mimi ndo nawaamuru kumwacha huyu binti. Nitamfuatilia mwenyewe. Mmenielewa?
Sasa mbona kazi umetupa muda mrefu, tumemkimbiza kila njia tunapita, tunamtafuta huyu mtu, leo tumempata, unatuambia tumuache kivipi tena?
Na ndiyo maana nawaambieni mumwache kwa sababu mmempata. Mimi ndo najua na mimi ndo niliwapa kazi mumtafuta huyu binti, sawa?
Mkuu, wewe si ulitaka apatikane? Mtumiwa hapa mbele yako mkuu. Huyu hapa mtumiwa mbele yako mkuu.
Na ndiyo maana nawaambia mmuache. Sijui mmenielewa? Na ndio maana nawaambia mmuache. Sihitaji nipingane na nyinyi kauli. Nimewaamuru mumuache basi. Sawa?
Tumekuelewa.
Action.
Shunda. Shunda. Shunda.
Hakuna mtu au? Gindu, yule kule anakimbia, yule kule anakimbia wai.
Hivi una akili wewe unaona kweli? Sio umefanya nini hicho mwanangu? Tumemwangaikia kumtafuta, tunakimbia njia nzima, tunakimbiza mtu mwanangu, afu anakuja kumwachia kizembe hivi kweli naye.
Bahati mbaya amenisukuma nilipokuwa nakuuliza.
Sasa ndio nini hicho tumefanya mwanangu?
Gindu, si muda wa kulaumiana huu. Inabidi turudi kwa wakuu tukawaeleze.
Mbona unafeli msela wangu? Mimi nakwambia ngoja niangalie mazingira. Una mtama nakupiga mwanamke anakupiga mtama kweli mwanangu mzee wewe unaona?
Hajanipiga mtama, kanisukuma bahati mbaya, elewa basi naye Gindu.
Tunaenda kuambia nini wakuu sasa?
Hapo hatuna namna. Inabidi tuwadanganye, sio mpaka useme Gindu.
Sio mpaka niseme mwanangu, njia nzima tunasumbuka tunamtafuta ubinti, njia nzima tunahangaika mwanangu, afu unakuja tu kumwachia kizembe kizembe tu hivi afu anaenda basi kizembe tu mwanangu kweli. Kifua chote hichi.
Gindu, kumbuka kuna bahati mbaya, mtu gani asiyekosea Gindu?
Siku ile mimi nimeharibu pale mwanangu kidogo unipige, kuharibu tu kidogo kidogo mpaka kunigaragaza chini mwanangu. Ataenda kuambia nini wako, kawaambie mwenyewe sasa. Tangulia.
Nahitaji nguvu yako. Nahitaji nguvu. Kwa sababu unajua ni kiasi gani yule dada ni muhimu sana kwetu. Alafu naona muda unazidi sana kwenda. Mambo yanaenda taratibu sana. Kwa sababu toka tulivyowatuma vijana mpaka sasa hamna mrejesho wowote. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji nguvu yako uniongezee mkuu.
Mbona bado ni mapema sana. Halafu kajitu kenyewe kadogo kama haka. Hakuna umuhimu wa kwenda huko kwa sasa, kwa sababu bado hatujashindwa. Ngoja kwanza tupambane, na tukishindwa, hata mimi mwenyewe nahitaji kwenda huko kuongeza nguvu. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi juu ya hilo. Sijui unanielewa.
Nakuelewa mkuu, lakini kama hivyo ulivyosema nimekuelewa, ila nilikuwa nahitaji kwanza nijaribu mimi kwanza mwenyewe. Nikishindwa nitarudi tena kwako mkuu. Muda unaenda na wakuu wanamtaka.
Bado hatujashindwa. Hatuwezi kushindwa na mtoto mdogo kama yule. Hivyo subiri kwanza. Tukiona mambo hayaendi, tutaenda kuongeza nguvu. Sijui unanielewa.
Nakuelewa mkuu.
Ondoa wasiwasi. Safi
Nikiwa kumkamata. Ametukimbia. Hivyo hatufahamu alipo.
Huu ni uzembe sana wa hali ya juu. Mmefanya uzembe mkubwa sana. Kwa nini mtu mmoja anawazidi nyinyi akili?
Mkuu, si kwa matakwa yetu. Yule mwenzetu nahisi kabisa anatusaliti. Tulifanikiwa kumkamata huyo binti, akadai kuwa tumwachie na lile swala atashughulika nalo yeye mwenyewe. Kumbuka huyo mmemteua kama kiongozi wetu, na sisi tunasikiliza amri zake, hatuwezi kumpinga.
Tambueni huyo binti ana umuhimu gani kwetu sisi sote, ambapo tukimkosa linaweza likatokea jambo zito. Kwa hiyo sasa nawapa nafasi ya mwisho, mukamtafute huyo binti na mumlete mikononi mwangu. Sijui mnanielewa?
Sawa mkuu.
Sawa mkuu.
Kingine mimi nitaondoka niende nikaongee na wakuu, nitajua ni jinsi gani namalizana nao ili nyie mwende kumtafuta huyo binti. Mmenielewa?
Sasa hivi siwaelewi kabisa utendaji wenu wa kazi. Unajua yule binti inabidi tumpate kwa gharama yoyote, kwa sababu kabisa unafahamu tukimpoteza yule binti kwetu sisi itakuwa ni matatizo makubwa sana. Na wale vijana wanafanya kazi vizuri, lakini siwaelewi, kwa sababu mpaka sasa hivi hakuna majibu yoyote walioniletea. Hivyo basi wewe unafahamu kabisa ninachokihitaji, huyu binti apatikane kwa gharama yoyote, kwa njia yoyote ile tumpate huyu binti, kwa sababu tusipompata huyu binti itakuwa ni matatizo makubwa sana kwetu sisi, na unafahamu. Kwa hiyo ninachohitaji huyu binti apatikane,
Nimekuelewa mkuu. Nitajitahidi sana kumtafuta huyo binti, na pia kile kikundi cha vijana ulionipa kile kipo kinamtafuta, ila kuna msaliti ndani yao, lakini sijamgundua kati yao mmoja. Ila nakuahidi tukigundua kama yeye ndo msaliti kati yetu, tutamfanya kitu kibaya sana sana.
na mimi sitotaka usaliti wa aina yoyote kwenye kile kikundi, na mtu yoyote atakayoenda kinyume na matakwa yangu mimi itakuwa ni gharama kubwa sana. Hivyo mimi ninachohitaji tumpate yule binti tu, hakuna kitu kingine.
Binti atapatikana mkuu, ondoa shaka katika hilo. Nakuahidi nitapambana sana, kufa au kupona, nitapambana na yule kijana. Kama atakuwa msaliti, hata nyama tunamla, au unaonaje?
Na ndo maana nimekuita hapa nikupe hii kazi kuhusu yule binti mnayemtafuta au tunayemhitaji sisi, hatakiwi kujua mtu yeyote, na hakikisha unamkamata kwa gharama yoyote, na ukishamkamata mtu wa kwanza kujua awe mimi. Hakikisha hakuna mtu mwingine anayejua zaidi yangu. Sijui unanielewa?
Sawa mkuu. Lakini vipi kuhusu mwenzangu?
Yule mwenzako hatakiwi kujua chochote. Hata siku ikitokea mmemkamata yule binti mkiwa wote, hakikisha mimi ndo nakuwa wa kwanza kufahamu. Na haya maswala ninayokueleza hapa, hakikisha hakuna mtu mwingine yoyote anayejua kuhusiana na haya maswala, kwa sababu mimi ndio mtu wa kwanza kutakiwa kujua hayo maswala, na nakueleza wewe kwa sababu nakuamini na najua utendaji wako wa kazi. Sitohitaji hata kosa moja kwenye hii kazi. Kuwa makini, hakikisha kila kitu unachokifanya, kila njia unazopita, Mimi ndo nakuwa mtu wa kwanza kufahamu. Sasa sihitaji uende kinyume na haya maswala au haya makubaliano tunayokubaliana leo.
Nimekuelewa mkuu. Nitafanya vile unataka na nitakuletea akiwa hai, wala hakuna atakayefahamu chochote.
Sasa huo ndio wanaume, na mimi ndo nataka vijana kama wewe. Na kukabidhi hii kazi, nataka uifanye pasiwe na kosa hata moja, wala pasije pakajitokeza mtu wowote akajua zaidi yangu. Njia zote utakazopita, sehemu zote utakazoenda, kila kitu utakachokifanya, mtu wa kwanza kujua awe ni mimi. Hayo ndio maagizo. Usije ukafanya kinyume na hayo.
Kijana wangu, nimekuita, kuna jambo nataka niongee na wewe kuhusu yule binti tunayemtafuta. Yule binti ni wa muhimu sana, nahisi unalitambua hilo jambo, na kama ni wa muhimu, nataka mumtafute umlete hapa kwangu. Kabla hamjamfikisha popote kwa kiongozi mkuu, nahitaji umfikishe hapa kwangu mimi. Sijui umenielewa?
Nakuelewa mkuu, na siku zote huwa sipingi maamuzi yako, lakini kumbuka, kila ninapokumtafuta huyo binti lazima Gindu awepo. Je, nitamleta vipi huyo binti ikiwa Gindu nipo naye?
Ah, wewe Gindu anakuzidi akili? Gindu mtoto mdogo sana, hawezi kukuzidi akili wewe. Najua una akili nyingi sana na michezo mingi sana tumeshacheza, ili aliwezi kukushinda. Kwa hiyo sasa utakavyofanya hiyo kazi niliyokupa, na kuahidi donge nono, nitakupa zawadi nzuri. Au tamani kupata zawadi?
Natamani mkuu,
Unatamani kujua zawadi yenyewe?
natamani kujua.
Utakuwa utembei na Gindu tena, wewe utakuwa mkuu wa
Ulifanye kwa wakati, iwe usiku iwe mchana, jua likizama, jua likichomoza, ni lazima tumtafute huyu binti mpaka tuhakikishe kuwa tunampata, la sivyo itatugharimu kama walivyosema wakuu.
Unaona, unachosema ni kweli, na wakuu wanahitaji tumpate kwa wakati. Pia wamechachamaa sana, wanataka tuwafikishie binti huyu. Hivyo basi hatuhitaji kulala, inabidi tufanye vyovyote vile tuweze kumpata huyu binti.
Ni kweli Gindu, lakini vikwazo ni vingi.
Ni kweli vikwazo ni vingi, lakini inabidi tufanye vile wakuu wanahitaji. Haina jinsi, kwa sababu sisi tumebaki kuwa chini. Acha tuwatii wakuu.
Ni kweli Gindu, inabidi tufanye kama wanavyohitaji. Muda ni huu sasa, ni muda wa kutenda.
Umetusumbua sana, hata ulie machozi ya damu hatuwezi kukusamehe. Leo ndio siku yako ya mwisho.
Ni kweli Gindu, na huu ndio utakuwa mwisho wako.
Unaona, inabidi amsubiri mkuu aje afanye jambo lake.
Sawa sawa. Shundi ya wana, shundi ya wana, Shundi hawana.
Shundi hawana.
Shundi hawana. Shundi hawana. Shundi hawana. Shundi hawana. Shundi hawana. Shundi hawana. Shundi hawana. Shundi hawana. Shundi hawana. Shundi hawana. Shundi hawana. Shundi hawana. Shundi hawana. Shundi hawana.
Hongereni sana vijana wangu. Hongereni sana kwa kazi nzuri. Huyu ametusumbua sana, ila leo tumempata. Tutakukomesha, tutakufanya ujute na utalia kwa uchungu. Hongereni sana vijana wangu.
Asante.
Na usiku wa leo, usiku wa leo.
Mimi nimekuona toka nikiwa kule, nimekuona muda mrefu tu. Kuna shida? Kuna shida? Mimi nahitaji nikusaidie. Naweza nikakusaidia?
Ndiyo.
Mimi nyumbani kwangu sio mbali, mimi naishi hapo, kwa tunaweza tukaongozana kwenda nyumbani. Kuwaje sasa mpaka wewe kufika pale? Na unajua yale sio mazingira mazuri kabisa pale.
Ni stori ndefu kakaangu, ila kuna watu walikuwa wananifukuza na walifanikiwa kunikamata, lakini Mungu alinisaidia nikawakimbia. Ndio mpaka wewe uliponikuta pale na kunisaidia na kunileta kwako. Ila kwa inavyoonekana sio watu wazuri kabisa.
Pole sana. Binadamu siku hizi wamekosa huruma kabisa. Binadamu wamekuwa kama wanyama. Mimi nitakusaidia.
Mimi nitashukuru katika hilo. Tena nitashukuru sana ndugu yangu.
Mimi hapa naishi na familia yangu, lakini kwa sasa haipo, kwa maana yake hiki kipindi cha likizo.
Sasa haitokuwa shida endapo mkeo akirudi na kunikuta mimi hapa.
Wala usijali, mimi naishi katika misingi ya dini, hakuna tatizo kabisa.
Sawa.
Sawa.
Habari yako kwanza.
Salama.
Samani. Kuna binti mmoja namtafuta, ana ujauzito, sijui umefanikiwa kumuona.
Kwa hiyo huku ulipotoka Na watu wengi lakini umeshindwa kuwauliza. Umeniona mimi hapa ndo unaniuliza hilo swali, sio?
Ndugu yangu, mtembea bure sio sawa na mkaa bure. Kwa sababu nimeona nimekutana na ndugu yangu njiani, nikasema sio vibaya nimuulize, na pia sikuwa na maana mbaya.
Huko nilipotoka mimi mbali kweli kweli, lakini mimi nimekutana na miti tu njiani, sijamuona mtu yoyote.
Basi sawa, asante sana.
Nilivyomuona bila shaka nakutafuta wewe. Unatakiwa ujilinde sana.
Mimi labda niseme tu kitu kimoja kakaangu. Mimi naomba tu niongezee ulinzi. Maanake kwa inavyoonekana nahisi kabisa na maadui wengi. Ila nachokuomba ndugu yangu, umenisaidia, lakini naomba tu unilinde. Nakuomba kakaangu.
Hutakiwi kutoka mahali hapa kama haina ulazima, basi unapaswa kubaki hapa hapa.
Sawa, na mimi siwezi kutoka mpaka utakaponiambia. Ila tu naomba unilinde ndugu yangu. Nakuomba kakaangu.
Kuhusu kukulinda, ondoa shaka. Mpaka nimekutoa huko na kukuleta hapa, basi nina malengo ya kukusaidia.
Sawa.
Mimi naenda kuswali.
Sawa sawa.
Mbona sio kawaida hii? Hakijawahi kutokea kitu kama hichi siku zote tunavyofanya kazi zetu.
Mkuu, mimi hata sielewi chochote. Hata mimi ndo nashangaa ni nini kimetokea.
Kama kuna mtu wowote amesaliti hili jambo au kuna mtu wowote ameenda kinyume na matakwa yangu mimi, kitamkuta kitu kibaya.
Mkuu, siwezi kukusaliti, maana muda wote tunawatafuta hawa vijana, mimi nikiwa na wewe. Na kusaliti saa ngapi?
Hilo sio swala. Swala tu ni kujua yoyote atakaoenda kinyume na mimi na nikajua kilichotokea, kitamkuta kitu kibaya sana.
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Action.
Nadhani hii kazi sasa imeshakuwa ngumu, kwa sababu kila namna tunayoifanya tunashindwa. Yule binti ambaye tunamtafuta, mimi nimeonyeshwa kila kitu kuhusu yeye. Mpaka sasa hivi nafahamu mpaka sehemu aliyopo. Hivyo inatakiwa tukamchukue haraka sana, kwa sababu ni mtu wa muhimu sana katika mambo yetu.
Sawa mkuu, kuhusu hilo jambo halina shaka kabisa, kwa sababu unajua saa hizi ndio muda wenyewe umeshafika wa kwenda kumchukua yule binti.
Nadhani hali halisi umeiona mwenyewe ilivyokuwa. Tumeishia kuokota nguo tu za wale vijana. Mpaka sasa hivi bado hatujafahamu wamekufa au wapo hai wamepotea.
Kiukweli hili swala linahuzunisha sana, lakini acha tumalize kwanza hili swala lingine, hilo litafuata baadaye.
Hilo ndio jambo la msingi. Twende mapema sana tukamchukue yule binti. Yule ndio mtu wa muhimu kwetu sisi.
Nimekuja kukukanya, kaa mbali na yule binti, maana najua wewe ndio ulimsaidia. Endapo utakuwa mbishi, jambo lolote litakukuta baya. Sasa basi, kama hutonisikiliza utajutia katika maisha yako.
Una mamlaka kuniamrisha, wala mimi siogopi nguvu zako. Mimi namwogopa huyu mmoja, mimi namwogopa Mungu wangu Allah subhanallah.
Kijana, unadhani Mungu wako atakusaidia? Basi tutaona. Tutaona na huyo Mungu. Na kuahidi kitu kibaya kitakukuta.
Una mamlaka ya kuniamrisha, alafu mimi wewe sikuogopi. Swala la kumtoa mpaka mimi mwenyewe niamue. Wewe ni mwanadamu kama mimi, una nguvu za kunitisha.
Una kiburi? Wewe ni mtoto mdogo sana kwangu, hauniwezi kwa chochote, huwezi kunitisha. Sasa basi, ikifika mpaka kesho asubuhi hujaniletea huyo binti, mimi na wewe tutajuana.
Sikiliza kitu ambacho kifahamu, wewe ni mwanadamu kama mimi, mimi siwezi nikakuogopa. Mimi namwogopa huyu mmoja tu, mimi namwogopa Mungu wangu Allah subhanallah. Wewe ni mwanadamu kama mimi, huwezi kunitisha. Na nakwambia tu, swala la kumtoa ni mimi nikiamua basi nitamtoa. Wewe huwezi kuniamrisha.
Sasa basi, Tutaona kesho asubuhi ikifika, usipomleta huyo binti kwangu leo, mimi na wewe tutajuana.
Sawa.
Mkuu, yule kijana nimeenda kumpa onyo la mwisho na nimemsisitiza sana kuhusu hilo jambo kuwa namhitaji huyo binti. Asipomleta huyo binti leo, mimi kesho nitaenda kufanya kazi yangu.
Hayo ndio mambo ninayoyahitaji mimi, na nahitaji kufanya kazi na watu kama wewe wanaojitambua. Hilo swala lazima lifanyike haraka, kwa sababu tusipompata yule binti hakuna kitu chochote kitakachofanyika, na hatuwezi tukashindwa na mtoto mdogo kama yule. Lazima tupambane tumpate, na asipomleta kesho asubuhi, hata mimi mwenyewe nitakwenda pale kumchukua.
Na ndio maana nilienda kwake kwanza, nikampa onyo kali sana. Kwa hiyo asipomleta leo, kesho asubuhi tutaenda kufanya kazi.
Kuhusu hilo, ondoa shaka. Kinachotakiwa tumpate kwa sababu ya matumizi yetu sisi. Hilo ndo jambo la muhimu.
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Ifike hatua tufike mwisho, kwa sababu sisi wote ni vijana na kila mtu ana utafutaji wake na ana kazi zake anazozifanya yeye. Kwa hiyo sio vizuri kumuingilia mtu kwenye mambo yake anayoyafanya. Sasa kilichokufanya nikuite hapa ndugu yangu ni kuhusu yule binti unayekaa naye nyumbani kwako. Yule binti ni wa kwetu sisi na yupo kwa sababu ya kazi zetu sisi, sio kwa sababu yako wewe. Sasa wewe unavyoendelea kukaa naye pale ni sawasawa unajitafutia matatizo. Yaani niseme tu unajichimbia kaburi. Hivyo basi, ninachokuomba umwachie yule binti, sisi wenyewe tumchukue kwa sababu ya matumizi yetu sisi, sio ukae naye wewe.
Kwa hiyo hili ndio ambalo umeniitia. Uliponipigia simu nilijua kuna jambo kubwa lenye maana. Sisi ni vijana, kuna vitu vingi vya kufanya. Alafu sifa ya binadamu ni kuwa na huruma. Yaani basi moyo wetu iwe na huruma hata kidogo. Yule dada amewakosea nini? Ana kitu chochote ambacho nyinyi amewakosea? Ngoja nikwambie ndugu yangu, hii ni dunia, ina vitu vingi, lakini hivyo vyote Mwenyezi Mungu ndivyo yeye ameviumba. Ulishawahi kujiuliza Mwenyezi Mungu ameumba mbingu, ameumba ardhi na vitu vyote vilivyokuwemo duniani. Hivi unahisi labda hii dunia inashikiliwa na nini?
Sijaja hapa kusikiliza ngonjera zako, sijaja hapa kusikiliza misemo, wala sipo kwa ajili ya kufundishwa dunia ilivyo. Mimi shida yangu namtaka yule binti, na nilichokuitia hapa ni kwamba umwachie yule binti haraka iwezekanavyo. Ukitaka sasa nitumie nguvu zangu mimi mwenyewe ninazozifahamu, utafika pabaya. Ninachotaka umwachie yule binti kabla kesho haijafika, na isipofika kesho hujamwachia yule binti, nitakuja kwako kumchukua mwenyewe kwa mikono yangu. Ndio utanijua mimi ni nani.
Wanaume siku zote huwa hawaongei sana.
Ilikuwa haina haja mimi kuniita hapa. Unaweza kwenda kumchukua.
Sasa tutaona mimi na wewe nani mwenye mamlaka ya yule binti. Na nyumba yenyewe ndo hiyo. Sasa basi, unachotakiwa ni kuhakikisha unafanya ulinzi.
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Mimi nitaifanya hiyo kazi, lakini wewe hakikisha unafanya ulinzi na hakikisha hakuna mtu wowote atakayetuona.
Haina shida mkuu, ondoa shaka kuhusu hilo.
Mnyanyue kwa mara ya mwisho tuondoke naye.
Mkuu, hanyanyuki.
Mbeuza, mbona sio kawaida hii?
Ndio mkuu.
Mbona sio kawaida hii? Kuna mtu atakuwa ametuchezea mchezo.
Hata mimi nadhani.
Kuna mtu ametufanyia ujanja. Lakini kwa sababu huyu ni mali yetu, tutarudi tena kumchukua.
Inakuwaje mwanadamu wa kawaida katuzidi akili?
Hayo mambo yapo. Kinachotakiwa tuachane naye, lakini tutarudi kwa mara nyingine. Na pia mimi nitamtafuta yule kijana, atanijua mimi ni nani.
Sawa mkuu, nimekuelewa. Kwa leo twende tukajipange tena.
Na walifika mpaka hapa nyumbani. Walifanikiwa kunitoa, lakini ghafla tu wakapotea. Sielewi wanataka nini kwangu.
Pole sana, lakini mimi nafahamu kila kitu. Tukio zima mimi nimeliona, wala usijali. Kwa sasa hawezi kukubeba kwenda na wewe sehemu yoyote ile. Wewe upo katika ulinzi wangu, na ndio maana ameshindwa kuondoka na wewe.
Lakini mimi nafikia hatua mpaka nakosa amani. Kwa nini wananiandama hivi? Kwani wanataka nini kwangu? Kakaangu, mimi naomba tu nisaidie katika hili, nakuomba. Naomba uwe mlinzi wangu.
Mwanadamu huwa hakosi misukosuko. Kwa hiyo lione na hili nalo litapita, mengine yatafuata. Kitu ambacho kifahamu, wewe una umuhimu mkubwa sana kwao na ndio maana anakuhitaji. Lakini haya yakikamilika, hili jambo tukilimaliza, mimi nitakwambia kila kitu. Unaweza kwenda kupumzika, maana uliamka asubuhi sana.
Inakuwaje hii kazi inakuwa ngumu sana kwetu?
Haya mambo mimi ninayajua, na yule binti kuna sehemu amejishikilia. Kwa hiyo tuifanye hii kazi na tutamrudia, tutamchukua kwa sababu ni mtoto mdogo sana yule. Mimi nimeshaifahamu, lakini cha kufanya tutamrudia, tutamchukua kwa ajili ya matumizi yetu.
Lakini tambua mkuu, tumeshafanya kazi kubwa sana kuliko hata hii. Nilitegemea hili jambo litakuwa jepesi sana kwetu. Kuna siri yoyote?
Nimekwambia subiri kwanza ili jambo liishe, kisha nitakueleza kuna nini. Usiwe na haraka, tufanye kwanza hii kazi ishe, kisha ndo tuhamie mambo mengine.
Sawa mkuu, nimekuelewa. Kijana, wewe unajifanya mjanja. Wewe unafanya kazi zetu zinakuwa ngumu. Lakini nakuahidi yule binti tutamchukua tu.
Nilishakwambia mwanadamu hana nguvu. Nafikiri umeona. Unachokifanya wewe ni sawa sana kutonga maji kwenye kinu.
Unadhani utanishinda? Hauwezi kutushinda kijana mdogo kama wewe. Sasa basi, kuna jambo zito sana linakuja juu yako.
Una mamlaka ya kuniamrisha. Wewe ni mwanadamu kama mimi. Mimi namtegemea Mungu, yeye ndo anaonilinda na sio wewe.
Sasa basi, nakuahidi kubwa kuliko linakuja.
Mimi nategemea nguvu za Mungu na sio nguvu za mwanadamu. Wewe ni mwanadamu kama mimi. Una mamlaka hayo kama unayoyataka wewe.
Sijawahi kushindwa kwenye kazi yangu na kijana mdogo kama wewe. Kwanza wewe ni mtu wa aina gani? Unajiamini nini kijana?
Sawa, ngoja tuone.